Yaani huyu mwanamke wa ajabu sana.
Mi nafikiri hatuna muda wa kuendelea kupoteza kwa kujadili jambo ambalo linamhusu Mori. Nategemea wewe uweze kunisaidia. Naitwa Labanikhan.
Naitwa Tyler.
Nafurahi kukufahamu. Nimesogea hapa kuzungumza na wewe kwa sababu nimeona hauko sawa kabisa. Ni kitu gani kinachokusumbua haswa?
Hata nikikwambia huwezi badilisha kitu.
No, come on Tyra. Mi najua uwezo wako wa kufikiria utakuwa umefika mwisho, na hapo ulipo mzigo umekuwa mkubwa kichwani kwako. Kwa hiyo ningependa ujue tu hakuna kisichowezekana hapa chini ya jua. Share na mimi kinachokusibu.
Kwenye maisha yangu naona nishapasua kioo ambacho nimeshindwa kukiunganisha vipande vyake.
Hilo ni fumbo. Kwa hiyo ulichokiongea nimeshindwa kuelewa unamaanisha nini.
Kulilia upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona, lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango wa matumaini.
Mapenzi.
Mapenzi yana upana mkubwa sana. Sasa sijajua unazungumzia katika engo ipi.
Kuna kijana ambaye nampenda ndio anayeninyima furaha.
Pole sana Tyra. Kama hautojali ninaomba tuwe marafiki. Write your number. Vile umesema unaitwa Tyra? Tyra. Nashukuru. But ni vyema uende nyumbani kwa sasa hivi kwa sababu ukiendelea kukaa hapa sio salama kwako. Sio kila mtu anayepita ni mwema. Sawa?
Sawa.
Natumaini sisi ni watu wazima.
Unamaanisha nini?
Nikiwa na maana kwamba mlitengana vipi na Maureen na sababu ipi iliyopelekea mpaka mkatengana?
Kichwa changu sasa hivi hakiko sawa, kwa hiyo naomba unisamehe.
Alex, njia imebaki ni moja tu. Ni wewe kuwa muwazi na nijue namna gani ya kukusaidia ili ya kumpata Maureen.
Leo umeshiba sana eh?
MB serious. Mbona unaleta utani katika maisha ya kweli? Maisha gani unayoleta?
Hebu jaribu kuwa mwelewa basi. Mimi nishakwambia Maureen ni mpenzi wangu. Unachoshindwa kunielewa ni nini? Mimi nikwambie nini ili unielewe? Eh? Mbona kuwa basi sio mwelewa? Unaniboa basi. Tyler, mimi sina maana kwamba wewe ni mbaya, lakini unachotakiwa kujua mimi sina hisia na wewe.
Alex, unataka chai iwekwe kiungo gani ili uweze kuinywa?
Chai unamaanisha nini?
Nikiwa na maana, nifanye nini ili uweze kuelewa kama nakupenda?
Tyler, unachotakiwa kujua mapenzi ni hisia. Na laiti ulimwenguni wote tungependa sehemu moja, basi kungekuwa na vita ambavyo havina mwisho. Lakini kwa sababu mapenzi ni hisia, ndio maana moyo umpenda umpendaye. Kwa hiyo basi, mimi leo hii nakuona wewe mbaya, lakini na imani wapo wanaokuona wewe ni mzuri. Kwa hiyo mimi sina hisia na wewe. Hebu jaribu kunielewa basi.
Alex, kuwa na roho ya huruma basi. Kwa nini unataka kunifanya nijione na kasoro isiyobadilika?
Tyler, in short unachotakiwa kujua ni kimoja. Mimi na mpenzi, lakini pia ni mjamzito. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi na focus kukea familia yangu na sio kukukea wewe.
Lakini Alex,
Lakini nini? Jaribu kuwa mwelewa basi. Eh? Mimi sina hisia na wewe, lakini pia wewe sio mbaya. Nikutakie siku njema.
Kulilia upofu wa hisia, giza ndani ya mwanga, ninaona, lakini siwezi kugusa. Mapigo ya moyo yanapiga taratibu kama mlango wa matumaini.
Mr. Tipex, vipi, ushapata mwanya wa kushika ili tuweze kuliinua jiwe?
Siwezi nikapata mwanya kirahisi hivyo. Lakini pia Alex naye anaonyesha dalili za kuwa mwanaume sahihi wa Maureen.
Unamaanisha nini rafiki yangu? Unataka kusema kwamba Alex ndio mwanaume sahihi wa Maureen? Hebu acha imani potofu hizo.
No, sina maana hiyo. Mimi napenda haki. Ndio maana hata ile siku ulivyoniambia Maureen ni wa kwako, nilikuwa sina budi ya kuachia. Na hiyo yote kwa sababu napenda haki ya mapenzi. Kwa sababu mapenzi yanauma sana.
Sawa Hakim, lakini unachotakiwa kukiamini ni kwamba mimi bado nakutumainia wewe.
Sawa, usijali. Lakini pia kaa ukijua kuwa sheria ni msumeno, ukata huku na huku.
Lakini mimi nina uhakika 100% huo msumeno utamkata Alex.
kaka samani,
Samahani.
Natumai wewe ni ndugu wa Alex.
Ya, bila shaka.
Kiukweli utanisamehe kama nitakuwa nakukosea kukwambia maneno haya.
Usijali sister yangu. Unaweza niambia.
Kiukweli mimi nampenda ndugu yako Alex. Nimejaribu kwa kila namna kumwelezea hisia zangu lakini hanielewi.
Du, kwa unampenda Alex?
Ndiyo, nampenda Alex. Kiukweli hakuna mwanaume ninayempenda zaidi yake. Lakini pia natumaini wewe ni ndugu yake, ni rahisi sana kukuelewa.
Da, sawa. Lakini laiti ungejua namna gani lina ugumu kuliendesha lile gari. Anyway, nitajaribu namna ya kukusaidia.
Sawa, nitashukuru kakaangu.
Shida yako nini?
Molini, samahani kama nitakuwa naonekana king'ang'anizi kwako, lakini kile ambacho ninakitaka kutoka kwako, nipe nafasi niweze kuelezea ni jinsi gani ninaumia kupitia wewe. Naomba unipe nafasi hata kidogo tu, dakika hata mbili zinanitosha kuweza kuzungumza na wewe. Naamini utanielewa. I swear to God.
Kijana, usihangaike sana kusema I swear to God. Mimi na mpenzi wangu ananipenda, ananijali kwa kila kitu. Kwa mimi hapa nakusikia tunaongea porojo.
Lakini Molini basi. Flora!